Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu unayeitazama hii video ubarikiwe. Na kwa wakati utajifunza kutoka kitabu cha Zaburi, na hapa inahusu sana jinsi ya kumshukuru Mungu, na nitasoma Zaburi 136 inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye pekee afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mpendwa anayetazama hii clip, ni kwamba katika sura hii, katika kitabu hiki cha Zaburi sura ya 136 inahusu sana sana kumwonyesha ukuu wa Mungu, jinsi anavyofanya yale anayofanya, mambo makuu juu ya mwanadamu, yale vile jinsi anavyomtendea mwanadamu, na inatusisitiza sisi pia kwa wakati huu kama ilivyoandikwa katika Zaburi kwamba kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo anatutendea, na pia kwa wakati huu sisi wanadamu tunapaswa pia kumshukuru Mungu. Kuna mengi ambayo Mungu amehusika kutendea sisi wanadamu. Kuna mambo mengi ambayo ametusaidia katika maisha yetu. Hata katika maisha yako unayetazama sasa, ni kwamba Mungu amehusika sana, amehusika na umri wako, amehusika na familia yako, amehusika na afya yako. Ni Mungu amehusika na afya hiyo ulionao. Ni Mungu amehusika hata na familia yako, amekutetea, amekusaidia na mengi. Hivyo tunapaswa kuwa na muda wa kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amekwisha kututendea katika maisha yetu. Ndugu mtazamaji, kuna watu ambao wanaweza wakawa wanaishi katika hali ya kulaumu tu kwa sababu ya majaribu mbalimbali ambayo wanakutana nao, kwa sababu ya matatizo mbalimbali, hawaoni kwa msaada utaupata wapi. Lakini nikwambie jambo moja, pamoja kwamba tutakutana na majaribu, pamoja tutakutana na mambo mengi, ukumbuke kwamba Mungu amekupa uzima, Mungu amekuwezesha uwe kama hivyo jinsi ulivyo, amekuwezesha ufikie umri huo. Ukumbuke ile yapo ambayo Mungu amekwisha kukutendea tayari, sio tu hilo baya ambao unaliona sasa. Na nataka nikwambie jambo moja, ukipata muda wa kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amekwisha kukutendea, utaona baraka zake, utaona jinsi Mungu atavyozidi kukutetea na atavyozidi kukunyenyua, kwa sababu umepata muda wa kumshukuru Mungu katika maisha yako, kwa sababu unatambua kwamba Mungu amehusika sana na maisha yako, ndo ndiye aliyekuwezesha. Na wakati mwingine Mungu hutuepusha pia na mambo mengi, hata mengine hatuyajui. Unaweza ukawa unatembea tu hata barabarani, hujui adui amepanga mangapi juu yako, huenda atamani hata wewe uwepo hai, lakini Mungu bado amekutetea na hayo yote, bado anakulinda hata usiku unapolala, uko katika hali ya kuto kujitambua. Nani aliyekutetea pale kama si Mungu? Ni Mungu aliyehusika pale, ni Mungu alikutetea. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Mungu amekwisha kukutendea tayari. Kwa sababu unapitia majaribu, unaweza ukasema ah, Mungu hapana, Mungu kwa nini napitia majaribu? Lakini nataka nikwambie jambo moja, pamoja na jaribu yako, pamoja na shida zako, pamoja na tatizo lolote linaloweza kutokea katika maisha yako, ukumbuke kwamba Mungu kuna yale ambayo amekusaidia katika maisha yako, na uwe na muda wa kumshukuru Mungu. Uwe na muda wa kufanya ibada pia, pamoja na kupitia mambo yote, lakini uwe na muda wa kufanya ibada, wa kumshukuru Mungu kwa katika maisha yako, kwa sababu amehusika sana, amekutetea na mengi, amekuwezesha na mambo mengi, na umri ulionao katika mambo mengi amekulinda. Mungu anahusika na maisha yako. Na tumesoma katika sura hizi, inaonyesha kabisa kwamba Mungu ni mwenye nguvu, ni Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Yaani hakuna kitu kinachomzidi yeye. Nataka nikwambie hata katika jaribu lako ni kwamba hakuna jambo la kumzidi Mungu. Anaweza akakusaidia, anaweza akakushindia. Wewe pata muda tu wa kumshukuru Mungu, utaona maajabu ya Mungu na uwezo wa Mungu katika maisha yako. Utaona jinsi Mungu atavyokutetea. Haleluya, ndugu unayemtazama sasa, Mungu ni mwaminifu, azidi kukubariki. Endelea kumshukuru Mungu na utaona baraka zake jinsi atavyokutetea. Ubarikiwe sana ndugu unaitazama clip hii. Kwa muda huu niombe kwa ajili yako. Asante Mungu Baba kwa ajili ya mtazamaji ambaye ametazama video hii. Mungu naomba umsaidie, umwezeshe, umtie nguvu, akapate kuishi katika kutenda mapenzi yako na kushukuru wewe, katika jina la Yesu, amen. Ubarikiwe sana ndugu mtazamaji wa video hii.